Ndugu wanahabari, nimewaiteni leo hii hapa klabuni ambapo ndo makao makuu ya klabu yetu pendwa Young Africans ili kujitambulisha rasmi na kuonyesha nia yetu ya kugombea katika uchaguzi huu unaokuja tarehe 13 katika nafasi mbalimbali. Mimi pamoja na wenzangu tumefuatana nao hapa ni wagombea katika nafasi mbalimbali, hususan katika nafasi za makamu mwenyekiti, wajumbe na wajumbe wa kamati ya utendaji. Kwa kifupi, sisi tumeamua kuchukua fursa hii ya kugombea baada ya kujiridhisha kwamba kusema ule ukweli, kwa takriban miaka miwili sasa kumekuwa na ombwe katika uongozi wa juu wa klabu ya Yanga. Mtakumbuka wenyewe kwamba takriban miaka miwili iliyopita mwenyekiti wetu kwa barua alijiuzuru kwamba hatakuwa tena mwenyekiti wa klabu ya Yanga, na baadaye baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji waliendelea kujiuzuru na hatimaye makamu mwenyekiti pia alijiuzuru katikati ya mwisho wa mwaka wa jana, hatua ambayo ilionekana kwamba hakuna namna yoyote, lazima uchaguzi ufanyike. Sisi bahati nzuri ni kwamba tunaisoma na tunaitafsiri katiba yetu, tukaona kwamba hii ni fursa, lazima tuichukue ili walau tuweze kutoa mchango wetu katika shughuli za kila siku na siku hadi siku katika kuliendesha ile gurudumu la Yanga. Kwa maana hiyo, mimi na wenzangu tulikaa tukakubaliana, tukachukua form tumejaza, na leo hii tumekuja hapa kuzindua kampeni yetu ili kuwaambieni kwa kifupi nini tunataka kukifanya katika klabu ya Yanga ili kujaribu au kurekebisha hali ambayo inayoendelea katika klabu. Nimeongea mwanzoni na waandishi wote, lakini nirudie tu kusema kwamba tunachojaribu kukifanya sisi sio kitu kigeni na huenda sio kipya katika masikio ya watu. Na tunafanya hivi tukiwa tunaelewa kabisa kwamba uchaguzi tuliopo ni uchaguzi wa kujaza nafasi ambao utaishia kuingiza watu madarakani kwa sio zaidi ya mwaka mmoja na nusu kabla uongozi mwingine kuingia au uchaguzi mwingine kufanyika. Kwa maana hiyo, malengo yetu na mikakati yetu tunayokuja nayo ni ya muda mfupi sana. Ni ya muda mfupi katika utekelezaji, ni ya muda mfupi katika upangaji pia. Japokuwa tunaamini tunachokuja kukitekeleza kitatengeneza au kitaweka foundation ya klabu yetu kusimama kwa miguu yake. Na sisi tunakuja na idea ambayo klabu yetu itaendeshwa kwa umoja. Tunakuja kuongoza hii klabu kwa kushirikisha wadau wote wa Yanga. Kwa hiyo sio issue tu kwamba mwenyekiti na crew yake kamati ya utendaji iko pale. Hapana, lazima wadau na washirika wote wa klabu ya Yanga washirikishwe. Ndio maana utaona katika vipaumbele vyetu tulivyoweka hapa, kipaumbele chetu cha kwanza ni kuichukua klabu yetu na kuipeleka kwa wanachama. Sasa mtu anaweza kaanza kusema akafikiri kwamba tunapeleka kwa wanachama, mashabiki tunafanya nini? Yes, tunapeleka kwa wanachama, na kazi kubwa ambayo tutakokuwa nayo katika hii kazi ni kuhakikisha kwamba tunawabadilisha mashabiki tulionao wengi kwa mamilioni na kuwafanya wanachama wa Yanga. Kitu hiki sisi tunakiamini kitu muhimu sana, kwa sababu klabu inapokaa jengoni bila kuwafikia wanachama wake itashindwa kupata tija kutoka kwa wanachama. Klabu inapokuwa karibu na wanachama, wanachama watakuwa waaminifu, watakuwa watiifu kwa klabu yao, na kwa maana hiyo watashiriki katika shughuli zote za kuijenga klabu yao, ziwe za kibiashara, ziwe za uwekezaji, ziwe za uchangiaji, watashiriki kwa pamoja. Kwa sisi tumeona kwamba hiki ni kitu kimoja cha msingi na cha muhimu. Kitu cha pili ambacho tunakuja kukifanya ni kujaribu kujenga taasisi. Klabu ya Yanga lazima iendeshwe kama taasisi.
Inaposhindwa kujiendesha kama taasisi, inajiweka katika mazingira ya kutoaminika na ya kutokubalika katika jamii ya Kitanzania na nje ya Tanzania. Na matokeo ya kutoaminika na kutokubalika katika jamii ya Kitanzania, manake ni kwamba unakuwa huna mahusiano mema na hizo jamii. Sasa utakapokuwa unaenda una appeal kwao, jamani nataka msaada, mnisaidie kitu fulani, ukawa unajua kabisa kwamba utafeli. Kwa sisi lazima tutengeneze mifumo ambayo itakayoifanya klabu yetu iwe ni taasisi. Tutengeneze mahusiano mazuri na wadau wetu ikiwemo serikali. Tutengeneze mahusiano mazuri na wanachama wetu. Tutengeneze mahusiano mazuri na washabiki wetu. Kwa kufanya hivyo, tunaweza tukajikuta kwamba tunapiga hatua haraka na tunapata tija kutokana na hii kitu ambayo tunataka kuifanya. Kuongoza timu ya mpira. Na timu zote zenye karakteristiki hiyo mnaziona zikiwa zinacheza mechi, kuna watu 15 uwanjani. Wewe utaendesha klabu kwa staili hiyo? Hiyo ni kazi ya kanisa. Bwana asifiwe, mnapiga magoti mnaondoka, sadaka zinatolewa, wewe umekunywa bia jana za shilingi 20,000, kanisani unapeleka shilingi 200. Sio maana yake? Ni mambo ya kujitolea zaidi na mapenzi ya mpira ndio unaweza kufanya ukaendesha timu kama huna watu. Lakini unapoongelea klabu ya Yanga wanachama, timu ya wananchi, mimi hapa nakula keki tu. Kazi yangu mimi ni kutengeneza mipango, kutengeneza mfumo, mambo yaende. Hiyo kitu nawahakikishieni. Nilishawahi kufanya na ninajua nitafanya tena. Hicho kitu nikuhakikishie. Swala naeka linaongelea kama nitapata ridhaa naweza nikafanyaje kutransform secretariat iliyopo ya Yanga. Yeah, of course mimi mwenyewe natambua hilo kwa sababu kwanza napenda nipongeze tu juhudi kubwa ambazo zinafanywa na katibu wa Yanga sasa hivi, kwa sababu naamini na naelewa hana akili inayotosha kumsaidia katika secretariat yake. Lakini unaweza ukaelewa ni kwa sababu gani. How do you do that wakati sources za fund hazipo? Na ndio maana nampongeza sana kwa kazi ambayo ameifanya so far kama kiongozi wa secretariat. Mimi nikwambie tu na nikuhakikishie Bwana Naeka na waandishi wote wa habari. Kwanza, muundo wa secretariat ni muundo wa kikatiba katika Yanga. Na sio tu muundo wa kikatiba, ni muundo wa kioperation katika shughuli zote za mpira wa miguu kwa CAF, kwa TFF, kwa CAF na FIFA. Hii ni decision making body. Kazi yetu sisi ni kutengeneza framework, kuweka mipango. Atakayesimamia hiyo mipango ni secretariat na kutuletea sisi feedback. Sawa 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 Bwana Naeka. Kwa hiyo ili hiyo kazi iweze kufanyika vizuri kutokana na mipango ambayo tunakuja nayo sisi, lazima secretariat iwezeshe. Na niwaambieni kitu kimoja, katika vipengele mlivyoviona hapa, hizi zote ni department katika secretariat. Kutakuwa na watu watakaoangalia mambo haya katika uongozi ambao tunaingia. Hizi zote itakuwa ni department. Kutakuwa na mtu atakayekuwa anashughulikia wanachama, kutakuwa na mtu atakayeshughulikia masoko. Of course ilikuwa ni kazi ya katibu wa sasa hivi zamani, ambayo sasa hivi mtu hatunayo kwenye club. Kwa lazima tutafute mtu wa masoko sasa hivi tukiingia. Lazima tutafute mtu atakayekuwa anakwenda kufanya hamasa na wanachama na mashabiki huko vilabu matawini. Hii ni kitu muhimu sana kwetu, especially katika kuendesha programs ambazo tunategemea kuja nazo. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba secretariat ni kiungo muhimu sana katika kuleta maendeleo ya klabu hii, na tuhakikisha tunakuwa na secretariat ya nguvu ambayo itakwendana na itakuwa na uwezo wa kuaddress issue zetu ambazo tutakuwa tunazipanga kama uongozi wa klabu. Niwashukuru sana.